Hongera kwa mwanafunzi huyo Claire Gaki. Kwingineko, muungano wa wanafamasia nchini PSK umetoa wito kwa wabunge kufanya marekebisho ya vipengee vitatu vya mswada wa mamlaka ya dawa ya mwaka 2022 ambavyo wanaonya kwamba vinasalia kuwa tishio kwa usalama wa afya na ukuaji wa uchumi nchini. Muungano huo unatahadharisha kwamba kipengee kinachopokonya mamlaka ya dawa nguvu za kudhibiti dawa za mifugo pamoja na kile kinachopendekeza kuwapa leseni wasaidizi wa wanafamasia kufanya kazi na vilevile kuwapa idhini ya kuuza dawa ni hatua ambayo kando na kuwa hatari kwa afya ya umma inasalia kuwa tishio kwa juhudi za kuimarisha sekta ya viwanda nchini. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku serikali ikiwa mbioni kuimarisha sekta ya viwanda ya utengenezaji dawa na bidhaa za afya kufuatia uzinduzi wa viwanda kama kiwanda hichi ambacho kitatengeneza dawa hapa nchini na kusaidia katika kukabiliana na tatizo la uagizaji wa dawa kwa kiasi kikubwa kutoka mataifa ya nje na vile vile kukabiliana na vikwazo vya bei ya dawa. Wataalamu wa dawa wanaonya kwamba huenda juhudi hizi zikalemazwa na sheria tata zinazozingira udhibiti wa dawa nchini na taaluma ya wanafamasia kwa jumla. Kwa mujibu wa muungano wa wanafamasia nchini PSK, ipo haja ya kufanyiwa marekebisho baadhi ya vipengee vya mswada uliowasilishwa bungeni wa mamlaka ya dawa wa mwaka wa 2022. PSK inaonya kwamba kipengee kinachonuia kupokonya mamlaka hiyo kibali cha kudhibiti dawa za mifugo nchini ni hatua hatari ambayo italemaza juhudi za kukabiliana na usugu wa dawa nchini, kwa kimombo antibiotics resistance.
Someone has hijacked the process of making this law by proposing those three injurious amendments. Number one, removing veterinary medicines from KDA. Yeah, that will mean that the antibiotics being used in the vet will not be regulated and will affect you, kama, as a citizen of this country. Number two, it will prevent our animal products from even exporting into the international markets.
Kadhalika, wanafamasia hao wanaonya dhidi ya kuidhinisha kipengee kinachoruhusu wasaidizi wa wanafamasia ambao kwa kawaida hawajahitimu ipasavyo kuelekeza matumizi ya dawa. Wanaonya kwamba ni sharti wabunge waifanyie marekebisho kipengee hicho ili kulinda afya ya umma na kudhibiti utumizi mbaya wa dawa miongoni mwa umma.
So when you get somebody who is not properly trained to just dish you out with those pills, it means you are going to have trouble. You already mentioned these things about dosing, the wrong medicine. You get everybody with a small hormone in malaria. You start receiving the wrong drugs for the wrong diagnosis because these were not properly trained.
Vilevile mswada huu ambao uliwasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya afya ambaye pia ni mbunge wa Endebess Robert Pukose inapendekeza kuwapa leseni wasaidizi hao, jambo ambalo PSK inaonya kwamba linahatarisha juhudi za kupata hadhi ya shirika la afya duniani WHO la ML3 itakayoruhusu Kenya kutengeneza chanjo na dawa za hali ya juu ambazo ni muhimu kwenye soko la hapa nchini na ya kimataifa.
If you are saying your products in your country are manufactured and handled by a technician, the responsible person, how are we sure they have the right competence for them to be clear to enter our market maybe in Rwanda or Tanzania? So we will lose as a country. We will lose quality, we will lose forex because we won't be able to export.
Huku mswada huo ukiwa kwenye awamu yake ya pili bungeni, wataalamu hao wametoa wito kwa wabunge kuzingatia marekebisho hayo kama njia ya kuimarisha usalama wa Wakenya kiafya na vile vile kuendeleza malengo ya kuboresha sekta ya viwanda nchini. Gloria Milimu, KTN News.
Kwingineko, mswada wa fedha wa mwaka 2023 wa kaunti ya Nairobi umetiwa saini.